Hapa ulimwenguni kuna michezo mingi sana. Kuna michezo mbalimbali ambayo watu wanaifanya au wanaicheza kwa ajili ya kujiingizia kipato, lakini pia tunafahamu kuna michezo kama mpira wa miguu, kuna mpira wa kikapu, kuna michezo mbalimbali of course ambayo inaendelea. Lakini pia mpaka sasa hivi Marekani kuna moja kati ya mchezo ambao upo trending kinoma noma, na right now nimeamua nikusogezea hii update kuhusiana na mchezo huu kwa sababu ya mwimbaji na rapa wa Marekani, tunamzungumzia Travis Scott, kubaki na mshangao kuhusiana na mchezo huu. Huu mchezo bwana ni mchezo fulani hivi, nadhani hata wewe mtazamaji wa Kiswahili TV ushikupata time ya kuuona. Ni wa kupiga na makofi hivi. Unafika pale unasimama, unaweka sawa, raia yuko pale mbele anakupiga kofi, lakini pia na wewe unapata time ya kumpiga kofi. So atakayotokea mshindi basi anachukua kibunda yake na anatembea, anachukua mkwanja wake na anasonga mbele na maisha. So mwimbaji na rapa wa Marekani Travis Scott, yeye alibaki na mshangao. Akasema ni nini kinaendelea hiki? Na hii ni baada tu ya kujionea kofi zito ambalo lilishuka kwenye shavu la kushoto kwa mwanadada mrembo kabisa ambaye pia alikuwa ndani ya huo mchezo. So hii sisi tunaita kama ni mchezo hatari kwa sababu masuala ya kupigana makofi sio kitoto. Imagine tu kofi linashuka kwenye shavu, afu imagine mtu labda ni mbavu, afu anakushushia bonge la kofi kwenye shavu. Ni nini kinachotokea? Ni nini hapo mdomoni kitakachotoka zaidi ya meno kudondoka yote chini? So pia rapa huyu wa Marekani Travis Scott ameweza kubaki mdomo wazi, kashangaa ni nini hichi kinaendelea. Watu wanapigana makofi afu watoto wakali hivi wanarambana makofi live kabisa hivi, na sisi tunaona nini hiki? So nimeamua kusogezea hii update, lakini pia wewe kama mtazamaji wa Kiswahili TV, dau gani au dau kiasi gani ikitokea mkwanja umewekwa mezani bwana, hii hapa ni kibunda kiasi kadhaa, huu hapa ni mkwanja, ni fuba kiasi kadhaa, inatakiwa uingie ulingoni kucheza mchezo huu wa kupigana makofi. Unadhani ikiwekwa shingapi wewe utakuwa able kufanya huo mchezo au kupigana makofi na wenzako hapo? Hapo chini kwenye comment, dropisha comment yako na mimi hapo nitakuja kupita nayo. Hii hapa ni Kiswahili TV. Ukipata time, hebu subscribe hapo chini, turn on notification kwa ajili ya kupata updates zote ambazo zinaendelea. Of course right now nilikuwa na update kutoka out of plus 255 Bongo Tanzania, mimi naita hivyo. Ni of course ni kuhusiana na huu mchezo hatari wa kupigana makofi. So Travis Scott alihudhuria. Wakati anahudhuria akakuta kuna wanadada ndio wanaendelea pale mbele. Kwa hiyo wakati wanaendelea, mara kofi moja likashuka kwenye shavu la kushoto la mwanadada mmoja mrembo kabisa, tena hiyo ni mcute, ikashuka bonge la mkofi le. Travis Scott akavua miwani akabaki anashangaa, hey, watu wanapigana makofi alafu wanaingiza mkwanja, wakati mimi naingia zangu studio natunga mamistari za kutosha na release, watu wanaenjoy muziki, naingiza mkwanja na vitu kaa hizo, si ndio? Mimi naitwa Moni himself, Mr. Code 133 on Instagram, unanipata hivyo hivyo Moni himself underscore TZ, na hii ni Kiswahili TV. Kwa leo nadhani itakuwa nimeishia hapa.